Nakutanisha miamba miwili naizungumzia Simba na Yanga, mchezo ambao utaenda kupigwa pale Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni. Kuna vitu vingi sana vinajitokeza vikiwemo uchawi na ushirikina. Leo tupo na Alauzinho akuweze kutupa takwimu ya mechi tano zilizopita kukutana Yanga na Simba katika uwanja ule, na nani anaonekana mbabe zaidi na performance ipi inambebaga mtu na vigezo vipi vinavyombebaga mtu kushinda hiyo hapo dabi, au kuna kitu kingine anaweza kutuongezea hii leo Lauzinho?
Ni kweli tarehe 5 ambao ni siku ya Jumapili kuna mchezo mkubwa, mchezo wa yani tuseme sio wa kitaifa au wa Kiafrika, ni mchezo wa kimataifa. Nikimaanisha dabi mbili ya Simba na Yanga ni dabi ambazo tangu zianzishwe, kuundwa, zianze kucheza mpaka leo hazijaharibu ladha yake, na kadri zinapoenda ndo zinazidi kung'ara na zidi kuamshamsha shambra za kupeleka ile dabi yao kuzidi kufanyaje kuwa ni kubwa, na pia inasaidia pia hii dabi kukuza pia soka la Tanzania na kupeleka katika viwango vya juu. Kama ukiangalia katika renki zilizotoka katika nini ligi ambazo kubwa 5 top 5, si Tanzania tupo watano. Kwa hiyo ile pia inashabishwa na hizi dabi za Simba na Yanga. Ukiangalia soka letu la Tanzania ni timu hizi mbili, Simba na Yanga ndo wenye huu mpira, kwa sababu ndio wanaoleta amsha wa hizi ili soka letu la Tanzania. Wao wengine tu wakicheza au wanakamia, wakicheza na timu kubwa kama na Yanga huwa wanakamia, lakini ukitaka uone ule mpira reality na show inayopigwa katika ligi yetu ya Tanzania ni Simba na Yanga. Na ukiangalia pia mambo hayo ya uchawi na nini hayo yanakuja, japo tusiamini, lakini katika mpira wetu nadhani yanatokea vidaizo daizo na mbwembwe mbwembwe hizo zinatoka nyingi, na pia kuna wengine huwa wakipangiwa tarehe kama hizo, unakuta mtu akipangiwa tarehe 5 anakuambia hii siku ba Yanga sisi tukafa, sababu imepangwa Jumapili tarehe 5, odd number hiyo cannot divide by 2. Ukiangalia hiyo Jumapili na ukiangalia saa 11 hiyo hapo huwezi kugawanya. Kwa hiyo mtu huwa analeta bana tumepanga tarehe 8, hapo ni siku ya Yanga, ujue Simba takufa, mambo hayo ya nini hapa na pale hapo. Lakini kiuhalisia soka la sasa hivi limechange. Soka la sasa hivi alipo hivyo. Ukiangalia tunaangalia sasa hivi in terms of nini quality ndani ya pitch. Ukisema quality tunamaanisha kwamba timu hizi mbili ukiangalia statistics zake zimecheza, moja imecheza mechi 7, moja imecheza mechi 6. Ukiangalia undefeated Simba Sports Club hajafungwa hata mechi moja na amekwaa alama zote 18 I think. 3 times 6 18 hizo. Amechukua alama 18 na pia bila kufanyaje, bila kupoteza mchezo wowote. Na ukiangalia kwa mpinzani wake ambaye anacheza naye Young Africa amepoteza alama 3 dhidi ya Ihefu, lakini katika michezo 7 aliyocheza michezo 6 ameshinda. Kwa hiyo ukiangalia pale ni pointi sawa sawa, lakini Simba Sports Club ana kiporo dhidi ya Mashujaa. Kiporo tukiweke pembeni, tuangalie hii mechi ya mbele ambayo nini anaenda kutana nayo nani? Mtani Simba Sports Club na Young Africa. Ukiangalia kwa ubora Simba ni bora ukiangalia kwa namba, na Yanga pia ni bora. Ukiangalia soka la Yanga na Simba ni soka mawili tofauti. Huyu ni Samba Luketo, huyu ni Argentina, mipira yako, huyu ni pasi nyingi, huyu ni counter attack. Ni aina ya mipira miwili tofauti, kwa sababu zamani Simba alikuwa akicheza sana zile mipira wanasema mpira biriani, mpira wa pasi, lakini alivyokuja mwalimu Robertinho Oliveira de Santos alivyokuja hapa nchini Tanzania akaona lile soka ili sio ambition soka au objective soka. Amekuja na objective soka ambalo linaweza kumsaidia up to this time tangu aje katika ligi kuu akuweza kufungwa hata mechi moja, except mechi ya FA Cup alifungwa na Azam goli 2-1, lakini ukitoa hizo nyingine hajawahi kufungwa mechi hata moja. Na tukija kwa upande wa Robertinho, ni kocha ambaye ameweza ku maintain status yake dhidi ya hawa watani wa Yanga. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaweza pia kuwatia hofu na pia kuwaletea mchezo kuwa mgumu wa hii dabi, kwa sababu ukiangalia Robertinho namba zake amekutana na si chini ya mara 5 mara 6 na Young Africa ni kipindi kwa Rayon Sport kitu kama hicho, alikutana kwa na Vipers, amekutana kwa na Simba Sports Club. Zote Young Africa hajaweza kufua dafu mbele ya Robertinho. Bimaana kwamba Robertinho anao uwezo wa Pambana na Yanga na mbinu zao. Lakini mpira upo hivyo, mpira unabadilika, na pia kocha mwingine, kocha Gamondi, japo amecheza mara kwanza na nani? Na Robertinho, lakini kwa mara ya pili anaweza akamsoma na nini, na ukiangalia michezo yake mingi anaenda na yeye pia anajiandaa jinsi ya kumkabili kuvunja ule mwiko. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine inaweza nikasema kwamba hiyo mechi itakuwa ni ngumu na ni mechi ya kukata na shoka. Ukija kwa upande wetu wa wenzetu Yanga wameonyesha hari kubwa na pia hataki uteja wa kufungwa tena na Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia mechi ya mwisho amekula chuma mbili na Kibu Dennis Prosper na Inonga Baka Varane. Kwa hiyo hicho kitu bado kimewakaa moyoni na bado kuna ile pressure kwamba tukiingia tutafungwa tena au tupindue meza. Kwa hiyo hapo tarehe 5 mimi naomba tu mashabiki wajae ili tuende tukaone ujuzi na ufundi wa makocha na mbinu jinsi zinavyotumiwa ili pia soka letu liweze kupanda viwango. Na imani watu mpaka nje ya nchi wanaitamani mechi, na imani pia kuna wengine wameomba stream zile waweze kuiona hii mechi. Kuna nchi pia jirani wameomba hii mechi pia wafanyaje kwa kipindi cha ndani ya dakika 90 waweze kupata haki ya matangazo, waweze kulionyesha ili nini hii sakata. Kwa hiyo ni mechi moja ambayo inasubiriwa kwa hamu na ni mechi ya kukata na shoka na ni mechi ya mbinu nyingi. Unajua mechi za Simba na Yanga, huyu anaweza kaa bora, huyu anaweza kaa sio bora, yule sio bora akamfunga huyu kipindi cha nyuma, na huyu anaweza kaa bora, huyu asiwe bora, huyu asiyekuwa bora akamfunga huyu. Lakini kwa sasa hivi timu yote quality ni nzuri, ni timu zote ni nzuri, timu zote zina ubora. Kwa hiyo hapo tunaenda kuangalia mbinu ni nani ataweza kumdefeat mwenzake ili aweze kwenda juu, atetee ubingwa wake, huyu aweze kunini kuja kufanyaje kuonyesha ubabe wa kuendeleza kwamba mimi naendeleza kuchukua mara ya tatu, na huyu naye anataka kuendeleza kwamba mimi ile kombe nalitaka kwa sababu na misimu miwili sijaipata. Kwa hiyo ni mechi moja ngumu sana.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana hata na mwanahabari Ahmed Ally ameweza kusema kwamba hizi mvua zinazoendelea zinaonekana kabisa mechi iko upande wetu. Unafikiri hayo maneno aliyoongea tu kwa sababu ni maneno ya kuchagiza kuelekea mchezo huo au yana ukweli ndani yake? Maana ni imesemekana toka kipindi cha nyuma mvua ikinyesha basi Simba wanakuwa hapo bora, lazima wapate matokeo mazuri.
Siwezi kuamini kitu kama hicho sana kwa sababu hiyo ni mbwembwe tuna kumtenki attention mpinzani wako, kwa sababu hata kwenye ngumi mtu anaweza akaleta mbwembwe akatamani pia kwa kupiga ngumi pale kwenye kupima uzito, lakini mkafika ulingoni ukashangaa mtu kampiga knockout tu dakika raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwa anachosema Ahmed Ally ni kweli, ni kwamba ilitumiwa sana Simba inapocheza huwa mvua ikinyesha huwa anapata matokeo, na ukiangalia Simba katika porini huwa siku za mawindo ikinyesha mvua kama hivi anakuwa hatari sana, kwa sababu anakuwa na hasira sana mapema tu asubuhi, anataka afanyaje amalize shughuli ili baadaye akapumzike.
Na ukiangalia mvua zimeanza mapema kipindi hichi, wiki 6, na wameingia mazoezi, wanaingiaga siku 3 kabla, lakini sasa hivi wameingia siku 6 mazoezini na mvua imeanza kupiga toka walivyoanza kuingia mazoezini.
Yani wiki nzima. Yani hapo inaonyesha kwamba ubora na umuhimu wa hii mechi. That's why Simba akachukulia huu umuhimu na hii mechi kwa sababu anataka kwenda kupanda katika hivi viwango, anataka kwenda kupanda kutetea ubingwa kwa sababu ni mechi ambayo inapochezwa inakaa ndani ya moyoni mwa wana Simba, wana Yanga, ndani ya mpaka inapochezwa raundi ya pili ya hiyo mchezo. Umeona? Kwa hiyo ni mchezo mmoja mkubwa. Kwa hiyo that's why unamkuta Ahmed Ally anasema wameingia mapema kambini kwa sababu wajiandae, wameingia mapema kambini ili waweze kusoma nini, kupanga mbinu zao muhimu. Na ukiangalia isitoshe hii sasa hivi climate condition yetu ni ya mvua. Kwa hiyo unapopata ule muda mchache ambao mvua inyeshi, ndo pale unapofanya mazoezi ili kujiandaa, kwa sababu muda utakuwa mwingi zaidi tofauti na siku za kawaida. Na hiyo pia mbwembwe kusema kwamba masuala ya mvua ni wenye Yanga pia wali predict hicho kitu wakaki establish kwamba tunapocheza na Simba ikinyesha mvua huwa sisi tunapasuka. Na hata ile mechi yao finali kuna mashabiki zao wengine walidai kwamba ile mvua pia ile iletwa ile mechi mbio wakafungwa 2-1 ni Simba alihusika. Lakini siwezi nikaamini kitu kama hicho. Mvua inaletwa na Mwenyezi Mungu, na mkionyesha juhudi effort yenu mnaweza mkashinda, kwa sababu hata mvua inyeshe vipi, Yanga amecheza mechi na nani wale Waarabu wale kutoka wapi kule?
USM Alger.
No, acha USM Alger. Katika makundi kuna Waarabu walicheza nao wale, wakaja wakafunga goli, akafunga Musonda hapa. Wanaitwa nani sijui wale. Wale katika kundi lao moja walipangwa nao wa Tunisia wale na hisi. Lakini walishinda na mvua ilinyesha, umeona? Kwa hiyo ile ni prediction tu ambazo Mtu tu anaweza kukutoa kwenye nini, kwenye mchezo. Lakini na imani hata mvua inyeshe ya kokoto, kwamba pira kama linapigwa na mbinu zinasomeka tu, yoyote atapata matokeo, kwa sababu ni mechi ambayo lazima hapo inaweza ikatoka draw au lazima mtu akapigwa. Lakini kwa mimi, kwa utabiri wangu mimi, kwa kuangalia tu ule mpira jinsi, lazima mmoja atapasuka na hapo zisizopungua goli mbili.
Kwa hiyo saikolojia ya wachezaji wa Yanga ni wewe wenyewe wanaanza kujifunga kabla ya mechi, lakini sio Simba kwamba wana maono hayo kwamba mvua ikinyesha tunashinda au tunaombea mabaya watani zetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni saikolojia zao zinawapoteza.
Ni wenyewe tu Yanga, kwa sababu wao wanalalamika, mashabiki wao, mvua imenyesha, sijui nini, tumefungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanajitoa kwenye ile saikolojia yao walioiweka. Waamini tu hata mvua ikinyesha kwamba wao wakicheza mchezo mzuri, kwa sababu pale ni dakika 90 hazichezwi na Simba peke yao. Ndio maana hata mvua iliponyesha wao kuna kipindi walicheza mpira na kuna kipindi nani Simba walimiliki mchezo. Kwa hiyo tu mvua hata ikinyesha wao wapige kabumbu, lisakatwe kabumbu pale, watu waonyeshane ubavu ili tujue kwa nini nani mshindi.
Ni maneno ya Rauzinho. Unaweza ukaacha comment yako, lakini usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinazoendelea hapa nchini za kimichezo.